Ndugu zangu Waislamu, matatizo ambayo kwamba yapo katika dunia hivi sasa ni kwamba sisi tunachukiana kwa makosa ambayo kwamba tunayofanya, lakini sio sawa. Kwanza tuelewe kwamba alkamalu lillah, aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ametuumba na yeye ndiye alikamilika. Lakini sote sisi binadamu, kila mtu ana udhaifu wake, hatujakamilika. Lakini tatizo ni kwamba unapomuona ndugu yako anakosea, unamchukia, sio mchukie yeye, chukia lile kosa analolifanya, sio yeye. Inatakiwa uchukie kile kitendo anachokifanya, huku ukimwombea dua yeye, Mwenyezi Mungu amuongoze. Huu ndio Uislamu na ndio utaratibu wa Uislamu. Lakini sisi leo tunakafishiana kwa makosa. Unamwona mtu ni mlevi, unamwona mtu aswali, tayari ushamhukumu yule ni mtu wa motoni. Uona dijua utakwenda wapi? Kwani kwa hayo mema unayofanya una uhakika gani kuwa utapata husnul khatima inda al-mauti? Ni wangapi walioanza vizuri na wakamalizia pabaya? Na ni wangapi walianza pabaya lakini mwisho wao ukawa ni mzuri? Hata mtu anayeswali swala tano, anayefunga, anayekwenda haji, anamlilia Mola wake husnul khatima inda al-mauti, kwamba Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema. Kwamba ndugu yangu Muislamu, kwa kuswali sana na kufunga sana na kwa kuwa wewe unafanya ibada kwa wingi, usijione kuwa umekamilika. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'an, wala tuzaku anfusakum, na wala msitakase nafsi zenu, msijione kama mshafika mkajiona mshaingia peponi. Ndugu yangu Muislamu, utaratibu wa Uislamu, usimhukumu mtu kwa sababu hujui mtu kilichoko moyoni mwake ana kitu gani mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe unamuona ni mlevi, wewe unamuona anafanya kitu kadhaa, anafanya hivi, ni mzinifu, anafanya kadha, lakini hujui katika moyo wake kuna kitu gani baina yeye na Mola wake. Nitawapa tu jambo moja tu. Tizama wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zama za Mtume Muhammad kulikuwa kuna bwana mmoja anaitwa Abdallah, kwa nickname yake alikuwa anaitwa Himara. Huyu bwana alikuwa ni mlevi kupindukiwa. Kila siku analewa, analetwa kwa Mtume, anapigwa hadi. Kesho anarudi tena, anakwenda kulewa, anakunywa pombe, anarudi kwa Mtume, anapigwa hadi. Ni mlevi. Lakini siku hiyo ameletwa mbele ya Mtume, anaadhibiwa. Mmoja kati ya maswahaba akaanza kumlaani, Allahumma la'anhu, Mwenyezi Mungu mlaani, kwamba bwana huyu kila siku analetwa, anakwenda kunywa pombe, analeta, anaadhibiwa. Allahumma la'anhu, Mwenyezi Mungu mlaani. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule sahaba baada ya kulaani kitendo hicho, Mtume alikasirika sana. Mtume alibadilika, akamgeukia yule sahaba na kumwambia la atalanuhu, usimlaani, usimlaani kabisa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia msahaba, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, hakika huyu mlevi mnayomuona naye kunywa pombe, innahu yuhibbu Allah wa rasuli, katika moyo wake ana mapenzi na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Huyu ni mlevi. Ndugu zangu Waislamu, hii yote ni kukupa picha wewe ya kwamba usio ni mwenye kuhukumu. Ukimwona mtu ni mlevi, inawezekana ni mlevi, kumbe kosa lake ni mgeni, huenda hana kosa lingine, akiamua kurudi kwa Mola wake anaacha ulevi na anarudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini wewe unayemlaani, wewe unayemchukia, unajiona maswali, lakini wewe mshirikina, wewe muuaji, wewe una kadhaa, wewe una dhulumu, wewe unafanya kadha, madhambi yote unayo wewe, lakini yote wenda unayo, lakini yeye kosa lake likawa ni wewe. Ndugu zangu katika imani, nakwambia usimhukumu mwenzako wala usimchukie mwenzako Muislamu, bali chukia kile kitendo anachokifanya. Sisi wote ni waja wa Mwenyezi Mungu na sisi wote tuna madhaifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ya muhimu ni kubadilika na kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatusamehe.